Lazima uwe na balancing baina rajai wal khawf, khawfan wa tamaa, ndo utaweza kufanya mambo yako vizuri. Aya inayofuata Allah anasema, anawaambia wale washirikina pale Maka wakubwa wa Kikureishi, aj'altum siqayata alhaji, hivi nyinyi munajalia huku kuwapa kwenu mahujaji maji ya kunywa. Siqaya ni kuwapa watu, kuwasaidia watu maji ya kunywa. Na wao kwa wahudumu wa kisima cha Zamzam kazi yao kuwasavu watu maji. Na wako wengine mashallah Waarabu tangu huko wakati wa ujahilia walikuwa wana tabia ya ukarimu, wanashindana hasa kwa ukarimu. Tabia hizi za kimaumbile za kibinadamu nzuri nzuri nyingi walikuwa nazo, lakini akida yao mbovu, hawamuamini Mungu, hawaamini siku ya malipo, hawaamini kama kuna kufufuliwa. Na haya ndio ya msingi kwenye masala ya dini. Ule msingi kwenye dini hawana, lakini tabia nzuri walikuwa nazo mashallah. Sasa Allah anawapiga kwenye hizo tabia zao zinazowapa matumaini. Aja'altum siqayata alhaji, hivyo nyinyi washirikina munajalia kule kuwasaidia kwenu mahujaji maji, wa imarata almasjidi alharami, na kule kuutunza msikiti huu mtukufu kwa unadhifu, kuimarisha majengo, kuboresha, kufanyaje. Munajalia nyinyi makafiri kufanya kwenu amali hizi, kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Nyinyi kweli mnatunza msikiti mpaka sasa hivi uko kwenye mikono yenu. Waislamu mnawaekea ngumu wasije. Na kweli hao mahujaji wenu japo washirikina wakija, munawafanyia takrima au ikramu, mnawapa maji, chakula. Sasa mnajalia kutoa kwenu chakula na maji wakati hamumuamini Mungu mmoja na mnampinga mtume wake aliyemtuma kwenu, munayakanusha maneno yake ya wahai aliyoyateremsha kwa mtume wake. Munatosheka na kuwapa watu maji na kutunza msikiti. Msikiti wanaweza wakautunza watu wowote, hata kafiri. Ukapigwa huva humu ukawa zulia safi kila wakati, chooni kukawekwa madawa kule, ukawa unapenda kwenda kukaa kule kule ukavuta sigara, maana washabiki kule anastarehe, akakaa pale alafu wanavuta. Sasa kutunza msikiti kwa kutunza jengo na kuwasaidia watu wanaokuja maji, munajalia mambo haya ndio yametosha mkalipwe pepo ya Mungu? Kufanya kwenu huduma za kuwahudumia watu mambo ya kimaada haya, kaman amana billahi, muyajalia we kama yule aliyemwamini Mungu. Nyinyi hammuamini, mnatakiwa kwa haya tu mawili mnayoyafanya, kaman amana billahi, muwe kama mtu anayemwamini Mungu, wal yaumil akhir, akawa anaamini kuna siku ya mwisho na anajiandaa nayo, wajahada fi sabilillah, anashiriki jihadi kuipigania hii dini ya Allah anayotaka iingie kwenye maisha ya watu. Mambo matatu hayo: kamwamini Allah, halafu anaamini baada ya kuondoka hapa kuna mengine anajitayarisha nayo. Tatu, Allah kaleta dini yake, mfumo wa maisha, anataka viumbe wangu nataka waishi hivi, kawakalifisha watu wasimamie hilo. Hii dini watu waipiganie, waipigie kampeni, iingie kwenye maisha ya watu. Nyie mnapiga kampeni tu za mambo yenu ya kidunia. Tunataka tuandae watu wawe hivi, wawe hivi, wawe hivi. Watu huko walijituma kuipigania dini iwe ndani ya maisha ya watu. Tena wamegharimika sana kwa mali zao na nafsi zao. Mpaka leo wakitajwa tu majina tunasema radhiallahu anhum. Sasa hao na mwenye kuimarisha misikiti kwa majengo na usafi na kuwasaidia watu maji, ujifananishe na hao? Picha haifanani, ndo maana yake. Aj'altum siqayata alhaji, nyinyi mnajalia kusaidia maji mahujaji, Wa imarata almasjidi alharami, na kuitunza au kuutunza msikiti mtukufu. Kufanya hayo mawili mnayoyafanya nyinyi mtakuwa kaman amana billahi, muchukuliwe ni kama mtu aliyemwamini Allah. Wao ndo hawamwamini. Hasa nyinyi na aliyemwamini Allah mjaliwe muwe sawa sawa? Hapana, hawawi sawa. Wal yaumil akhir, na wenzenu wanaamini kuna siku ya malipo, nyinyi mnasema haipo kabisa, ukishakufa ndo umekufa. Wajahada fi sabilillah, mufananishwe nyinyi na mtu anayefanya juhudi ya kutaka dini ya Allah iingie kwenye maisha ya watu. Alkhitabu lilmushrikin, maneno haya Allah anawasemesha wale washirikina. Walistifhamu lilinkari, aya imeanza na mtindo wa swali, lakini suala hili maana yake ni kukataa. Ni sawa sana kusema kunyusha kwenu maji na kutunza msikiti hamuwezi kuwa sawasawa na mtu mwenye sifa za kumwamini Allah, kuamini siku ya malipo, na akafanya juhudi ya kulisimamia lile ambalo Allah kaamrisha lisimamiwe. Kufanya juhudi ya dini ni jambo lenye fadhila kubwa sana, kila mmoja kwa uwezo wake. Panapohitaji mali, tumia mali yako. Panapohitaji ushiriki wako mwenyewe, ushiriki mwenyewe binafsi. Walistifhamu na suala hiyo, ajaaltum, suala lilinkari, maana yake ni kukataa. Wataubikh, na kuwabeza watu wenye mentality hiyo. Walmaana, na maana ya aya, Allah anasema ajaaltum ya maashara almushrikina, hivyo nyinyi washirikina munajalia siqayat alhajiji, kuwasaidia maji ya kunywa mahujaji wanaokuja hapo kwenu, wasadanatil baiti, na kuitunza hili jengo la nyumba kwa usafi, marekebisho na mambo mengine. Munayajalia mambo mnayoyatenda nyinyi ka imani man amana billahi, yawe sawa sawa na imani ya anayemwamini Allah ambaye nyinyi hamumwamini. Wa jihadi fi sabilihi, munajalia mambo yenu haya yawe sawa sawa na jihadi ya kuipigania dini ya Allah. Wa huwa raddun ala al-Abbas hina qala, maneno haya alikuwa anajibiwa Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume, wakati huo hajasilimu bado. Abbasi ni Abbas ibn Abdul Muttalib, na baba yake Mtume anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wakati huo Abbasi hajasilimu bado, bado ni mtesi wa ami yake. Qala, alisema Abbasi, la in kuntum sabaqtumuna bilislami wal hijra, kwa sababu nyinyi mmetutangulia katika Uislamu na hijra, mmetangulia kufahamu dini, mmemfahamu Allah, mmesilimu mapema, halafu mmefanya hijra kutekeleza agizo la Allah kuhama Maka mkahamia Madina. Kama nyinyi mmetutangulia kwenye haya, falaqad kunna na'muru al-masjid al-haram, sisi for so long huko nyuma tulikuwa tunatunza msikiti mtukufu wa Allah. Nyinyi mmetangulia kusilimu, mmefanya hijra, lakini sisi tuna thawabu za kutunza msikiti zamani. Watunza misikiti, misikiti na wenyewe. Huu msikiti wangu tangu babu, huyo babu yangu kaukuta hivi hivi, kaurisi kwa baba yake. Sasa kwa sababu tu babu na babu na baba walikuwa wanaendesha msikiti, basi na mimi ni mwenye msikiti. Kwa sababu ndiyo aliuendesha vizuri. Au kwa hawa babu zao wote walikuwa hawako kwenye dini. Sasa dini halali imekuja, wanapingana nayo, lakini wanajifaharisha kwamba huu si msikiti mnasema wa Allah, Baitullah, basi sisi tuna fadhila ya kuutunza msikiti wake Allah. Tumefanya kazi hii zamani, katunza msikiti. Hasa huyu uliyemtunzia msikiti karidhika na utunzaji wako haukuridhika? We unalijua hilo?
Kwa hiyo kajifakharisha Abbasi kwa Waislamu Muhajirina na Ansar, kama mmetutangulia kwenye Uislamu na mkatutangulia kwenye hijra, basi sisi tumewatangulia kwa kutunza msikiti huu wa Allah. Wanasqil haji, na tulikuwa tunawapa maji mahujaji wageni wa Allah. Fanazalat, ndo ikateremka hii. Qala Tabari, Tabari amesema hadha tawbikhu min Allah, hadha tawbikhu min Allah. Hii ni lugha ya taubikhi, kama Allah naye anawabeza. Min Allah taala, kutoka kwa Allah mtukufu. Liqaumin, anawabeza watu ambao iftakharu bistiqayati wa sadanati albayt alharam, wamejifakharisha kwa amali yao ya kuwasaidia maji wageni wa Allah na kule kuutunza kwao msikiti mtukufu. Hapa panaingia udhaifu, pamebomoka, tuboreshe, tuongeze, tufanye hivi. Basi wakajifakharisha kwa hayo. Wengine ni makafiri kabisa, akina Joni hujenga misikiti, akina Samueli hujenga misikiti, lakini for the sake of dunia yao. Hapa nikifanya hichi nitapata kiki ya watu, watanithamini, nitakwenda pale ndo ninapotaka, kwa malengo ya dunia tu. Sasa huwezi kuambiwa kwamba umejenga msikiti, watu wanaswali na watakuja watu wataswali, hii sadakatul jaria yako. Wewe hujamuamini Mungu na siku ya mwisho. Umefanya kitu cha kheri, lakini kinakuwa disregarded, hakitambuliwi. Wewe huna kheri, hujaongoka. Imani ni kitu cha kwanza, alafu vitu vingine vyote vinabebwa na imani yako. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama ulaika ashabul maimana. Kwenye suratu Albaladi pametajwa mambo yenye fadhila pale, lakini Allah akasema wenye kufanya mambo haya sharti ili mambo haya yawatoe, kwanza wawe na imani na wawe ni miongoni mwa walioshirikiana kuhusiana subira na kuhusiana kuoneana huruma. Yani wawe wameungana na Waislamu, wako wamoja, hawajafarakana. Ulaika ashabul maimana, hao ndo watu wa kuliani waliofaulu. Walladhina kafaru biayatina, na watu wote ambao hizi aya zetu wanazikufuru, wamepewa instructions za kutosha, hawafanyi kwa mujibu wa maelekezo ya aya, wanafanya kwa uzoefu na matamanio yao. Walladhina kafaru biayatina, watu wote ambao wanazikanusha hizi aya zetu, hum ashabul mash'ama, hao ni upande wa kushotoni tu, hata kama wanaonekana kuna mazuri wamefanya, hayatambuliwi. Alaihim narum musada, juu yao kutakuwa na moto uliofungiwa. Kwa hiyo kujifakharisha kwa mazuri tu unayoyafanya, hata kama yametajwa kitabuni, lakini imani na hicho kitabu, imani na mwenye kitabu, imani na aliyetumwa aje akisome kitabu huna, mazuri yako yote yanakuwa hayatambuliwi. Fa amaluhum, matendo yao hawa watu kama hawa, anna alfakhra fil imani billah, watambue fahari ya mwenye kujua kujifakharisha, ajifakharishe mtu kuwa anamuamini Allah, wal yaumil akhir, na ajifakharishe kwamba anaamini kuna siku ya malipo, wal jihadi fi sabilillah, na ajifakharishe kwamba ana cooperate, katoa ushirikiano, yuko pamoja na watu wanaofanya juhudi ya kuhakikisha dini inaingia kwenye maisha ya watu. Hawa kama kuna kitu cha kujivunia, wajivunie kuwa wanasifikana na sifa hizi. La yastawuna inda Allah, wasiomwamini Allah na siku ya malipo na kufanya juhudi ya dini hawawezi kuwa sawasawa na watu wenye kufanya kheri za kidunia kwa ajili ya dunia yao. La yastawuna inda Allah, hawawezi kuwa sawasawa hawa na mambo yao na wale na vitu vyao, tofauti kabisa.
Wallahu la yahdi alqauma dhalimin. Aya imemalizia kwa kusema Allah hawaongozi watu madhalim. Washirikina ni madhalim, kwa sababu shirki Allah ameisifia, inna shirka la dhulmun adhimun, wamedhulumu haki za Mola wao, wakazidhulumu na nafsi zao wenyewe. Sasa Allah hawezi kuwapa hidaya wafanikiwe kwenye maisha yajayo. Hawaongozi bimaana hawaongokewi na mafanikio ya maisha ya milele tunakokwenda. Wamejiharibia wenyewe hapa hapa kwa kuacha utaratibu. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, mtu yeyote anayekosea njia lazima atapotea tu, hafiki kunakokwendwa. Pita njia sahihi, alafu fata utaratibu, ndo unaweza ukafanikiwa ukaongokewa. Ukiacha taratibu ukakosea, we huwezi kufanikiwa.